Teachkrest, mimi na wako Bi Kerubo, na tunataka tuangalie historia ya tamthilia za Kiswahili. Na tuseme kwamba tamthilia ilianza Tanzania wakati wa ukoloni ambapo zilitumiwa kueneza itikadi ya kibepari, colonialism. Na zilizungumzia utamaduni wa wakoloni ili kudidimiza utamaduni wa wazawa kwa lengo la kupalilia njia ya kutawala. Hivyo pakawa na tamthilia za Kihindi ambazo zilihusu mapenzi na ujadi. Na tafsiri ni kama vile Bwana Amekufa. Kuna Wanawake Wenye Adili ambayo iliandikwa na Misheni ya Ndanda. Zilikuwa ni tamthilia chapwa kifani na kimaudhui, na tunaona kwamba vikao vya kudumisha ubepari kupitia tamthilia na vilikuwepo. Na hivi kwamba wakaweza kunyang'anya watu ardhi, wakaweza kuleta mambo kama ukabila na nia za ukabila. Na mapitio ya miswada na kamati ya lugha ya makoloni ya Afrika Mashariki, pakawa na kazi kama Afadhali Mchawi iliyoandikwa na Graham Hyslop. Tunaona mchezo huo ukiigizwa katika mwaka 1944. Na filamu hizo ziliweza kuigizwa mnamo mwaka 1955. Baadhi ya kazi hizo ni kama vile Afadhali Mchawi, Mgeni Karibu, Mchimba Kisima ambayo ilikuwa ni ya baadaye, kulikuwa na Kukopa Harusi. Kulikuwa na zingine ambazo ziliandikwa na Henry Kuria, kwa mfano katika mwaka wa 53 ambapo anasema Nakupenda Lakini. Kulikuwa na nyingine Nisiwe na Mpenzi kutokana na chapa yenyewe. Kazi hiyo ya Nakupenda Lakini ikaweza kuchapishwa mwaka 1957 na kuigizwa kule Alliance. Pia kulikuwa na masuala yaliyo mepesi ambayo yalishughulikiwa ili kukwepa udhibiti wa wakoloni. Pakawa na uchanga wa fani ya tamthilia kutokana na kukosa mbinu pevu za utunzi ambako kulitokea kutengenezwa kwa vichekesho. Na katika miaka ya 1960 hadi mwaka 1967, chuo kikuu cha Dar kikawa kinaeneza tamthilia na kilitumia tamthilia kueleza matatizo yaliyokabiliwa katika jamii. Hivyo ikawa ni kama inaakisi yale yaliyokuwa katika jamii wakati huu ambapo kulikuwa na ubepari ambao ulihitaji kung'olewa hivyo na jamii iweze kuhamasishwa. Hivyo tunawaona watu kama Gerishon Ngugi ambaye ameandika Nimelogwa, na pia ameandika Nimelogwa Nisiwe na Mapenzi ambaye aliandika mwaka 1961. Pia kulikuwa na Morrison ambaye aliweza kutafsiri mchezo wa Moli katika mwaka 1966 ambao uliitwa Mchuuzi Muungwana. Kisha kukawa na watu kama E.N. Hussein ambaye aliandika Wakati Ukuta ambao ulikuwa unadhihirisha migongano ya tamaduni kutokana na pengo la vizazi. Kumbuka kwamba kuna generational gaps, hata sasa inaonekana. Unapata kwamba kuna millennials, kuna Gen Z, kuna zillennials, kuna vizazi vingi na unapata kwamba kuna mikinzano hata katika tamaduni. Hivi sasa unaweza pata ninaweza kuwa katika gari, labda mama mjamzito amepita na huenda sitamsimamia. Kitambo hivi sasa kuna teknolojia, unapata kwamba kuna pengo la vizazi. Pia Hussein aliweza kuandika tamthilia Alikiona. Katika mwaka huo huo wa 1167 kukawa na mwandishi Crispin Aguli ambaye aliandika Dunia Iliyofarakana. Katika mwaka uliofuatia kukawa na Nkwera aliandika Johari Ndogo. Mwaka huo huo pia kukawa na SS Mushi akiandika Macbeth. Hivyo kazi hiyo ikawa inasonga. Kuna pia utafsiri wa The Trial of Brother Chero, ikawa ni masaibu ya Kaka Chero ambao uliweza kuandikwa. Na pia katika mwaka uliofuatia ambao ni mwaka 1969 kukawa na S. Mushi akiandika Tufani. Kisha Mwalimu Julius Nyerere ambaye alikuwa ndiye rais wa Jamhuri ya Tanzania akaweza kuandika Julius Kaisari ambao ulikuwa ni mchezo uliotokana na tafsiri ya Julius Caesar. Pia akaandika Mabepari wa Finisi ambao ni Merchant of Venice. Hivyo tunamuona Mwalimu Nyerere akiweza kutafsiri kazi hiyo. Katika mwaka huo huo kulikuwa na Hussein ambaye aliandika Kinjeketile akionyesha hali ya kibinadamu kwa tafsiri. Na Hussein tunamuona kwamba aliweza kuandika tamthilia tele ambayo ilizungumzia na tamthilia hizo ziliweza kujikita katika mawanda mapanda, kimtindo na kimuundo. Na hivyo alianzia utamaduni na uadilifu na kisha kuendelea mbele. Pia akaweza kuandika Mashetani katika mwaka 1971. Lakini kilikuwa ni kipindi kingine. Na naam, katika kipindi hicho tunaona kwamba baina ya mwaka 1960 hadi mwaka 1067 mambo yaliyoangaziwa yalikuwa ni kuonyesha maadili katika jamii na kubadili mazingira ili kukidhi mazingira ya Kiafrika. Haya, baada ya hapo pakawa na tamthilia baada ya mwaka 1967 hadi mwaka 1970 ambapo tunaona kulisawili hali ya ukombozi na hivyo tamthilia wakati huo zilinuia kukomesha unyanyasaji wa mtu kwa mtu na kumilikiwa kwa njia za uchumi na wote. Pia ikaweza kukashifu utawala wa kibepari na badala yake kuhamasisha kuwepo kwa utawala wa kidemokrasia. Na hapo ndipo tunaona pia BAKITA inazinduliwa. Hivyo tunaona kazi kama Kinjeketile, kulikuwa na Mashetani ambayo ilikuwa ni mapokeo ya Kiafrika na mbinu za kisasa. Kukawa na mashairi baada ya mwaka huo wa 70, kukawa na kazi kama ya Faruk Topan ambaye aliandika Mfalme Juha, akaandika tafsiri ya Mfalme Dipode ambayo iliandikwa na S. Moshi. Tunaona kwamba kuna katika 72 kuna Mlama ambaye anaandika tamthilia ya Hatia, naye Ngahayama akaandika Barabarani. Na Shirakdin akaandika Mkusanyiko wa Fasihi Andishi ambao aliuhariri kama tungo za Kiberamini. Haya, mwaka wa 73 pakawa na Faruk Topan ambaye aliandika Aliyeonja Pepo. Na Mlama akaandika Tambueni Haki Zetu. Kulikuwa na Heshima Yangu ambayo pia aliandika. Tunaona AS Yahya akiandika Masaibu ya Ndugu Chero. Katika mwaka 75 kuna Mlama ambaye pia anaandika Pambo. Pia kuna kazi ya kotini mtu huyu, na tunaona kwamba tamthilia hizo zilisukwa hivi kwamba kukawa na Kanikinzani, Mpomoko, Ploti Kuu na kuisha kwa tendo la kidrama mm. Na pia kulikuwa na Vikwazo, usawishaji wa kani na Taharuki. Pia tunawaona katika mwaka 75 Zekaria na J Kisao wakiandika Mfaraka na Muungu. Kuna Kuliyoya na Ngerema wanaandika Mwanzo wa Tufani. Ian Hussein anazidi bado kuandika kazi na anaandika Jogoo Kijijini na Ngao ya Jadi ambayo iliangazia fasihi simulizi. 76 ukawa na Johnson Mwanzuga akiandika Thamani Yangu. Mwaka uliofuatia Ibrahim Ngozi akaandika Machozi ya Mwanamke, The Tears of a Woman. Mwaka uliofuatia 78 pakawa na Katambula aliandika Unono na Mizani ya Imani Yangu. Mwaka wa 76 ukawa na MM Mlokozi akiandika kazi ya Mkwawa na Uhehe wa Uhehe. Kumbuka kwamba kulikuwa na The Hehe Rebellion. Yeye aliweza kuandika kazi hiyo kutokana na usuli alikuwa amelelewa pale, hivyo ilikuwa rahisi. Mwaka 79 kuna Christine Mwakasaka ambaye aliandika Mkaguzi Mkuu wa Serikali, The Government Inspector. Haya, katika mwaka 80 ML Luba akaandika Maalimu na Huko ambayo ilichapishwa Dar es Salaam. E N Hussein akaandika kitabu vingine kama vile Harusi. Kuna Emmanuel Mbongo ambaye aliandika Giza Limeingia. J Kisao kuandika tamthilia ya Uasi na Tazama Mbele. Kukawa na Mbogo E Mbogo mwaka ya 81 akiandika Tone la Mwisho na pia Watoto Hawa. Mwaka 82 kukawa na harakati za ukombozi na kukawa na kazi kama Amidina na Lihamba. Pia PM Mlama akaandika Nguzo Mama, Nguzo Mama. Chacha N Chacha kuandika Mke Mwenza na Kilio cha Haki, nadhani mmeweza kusoma Kilio cha Haki. Kuna mwaka 82 Alamin Mazrui kuandika Kilio cha Haki. S Kabugi akaandika Nitaolewa Nikipenda, I'll Marry When I Want, ambayo ni tafsiri. J Kisao akaandika kazi nyingine ambayo ni Bibi Harusi na Malimwengu Ulimwenguni. David Mulwa na AS Yahya akaandika Buriani. Kulikuwa na VA Mulwa na AS Yahya. VA Malima akaandika tamthilia ya Uchafu. 84 kukawa na David M na AS Yahya akiandika kuhusu ukame ambao ulizidisha urefu. 85 Said Abdalla akaandika Subira. 86 S Lianda akaandika Zinduko. Chacha N Chacha akaandika kitabu kingine ambacho alikiita Wingu Jeusi. Kulikuwa na Ari Mwalihofi akiandika Mama nilikipenda hiki. 88 ASA Muhammad akaandika Pungwa.
E.N. Hussein akaandika kazi nyingine ambayo ni Kwenye Ukingo wa Adhimu. Yaha na Mulwa wakashirikiana kuandika Mkimbizi. E.M. Mbogo wakaandika Ngoma ya Ngwaa na Makundi. Mwaka 90 S.A. Muhammad kuandika Kivuli Kinaishi. 92 Chacha N Chacha kuandika kazi nyingine ambayo aliita Hukumu. 95 S.A. Muhammad anaandika kitabu Amezidi ambayo ni athari ya miswada ya kazi za kigeni ambayo ilihusu uchumi na tamaduni. Mwaka 96 Kithaka Mberia anaandika Natala, na tunaona hapa nadharia ya wanawake katika tamthilia ikaweza kuzuka. Na kazi hiyo ya tamthilia imeweza kuendelea na hivi sasa tunaona kwamba mbinu zimeweza kuwa, tuna udamisi, tuna tabini, mambo mengi, usambamba. Kuna wahusika chipukizi kama Timothy Arege ambaye ameandika kazi kama Bembea ya Maisha, pia ameandika kuna tamthilia ambayo nilifanya Mstahiki Meya, kazi ni nyingi. Ambao unaona kwamba kuna kukua na watu kunaendelea kuzuka kwa wahusika ambao kwa waandishi chipukizi na mambo ambayo yanazungumziwa sasa si tu ya Kiafrika ama nini, ni mambo ambayo yanatuhusu. Kuna ufeministi pale utapata uongozi, tunaongelea ukoloni mkongwe, ukoloni mamboleo. Haya yote tunaongelea ulevi, tunaongelea magonjwa, mauko na ni mawanda pana. Pia wahusika wanasawiriwa kwa njia ya kidhahania, kihalisia, ujamaa na kadhalika, na tunaweza kufanya uhakiki wa kazi hizo. Na hivi sasa kutokana na teknolojia tunaona kwamba kuna michezo inayoigizwa kwenye redio na kadhalika. Hivyo hayo ndiyo yameweza kutendeka katika makuzi ya chimbuko la tamthilia ama sanaa ya uigizaji wa kazi za fasihi. Na hivyo tunaona kwamba kazi ya tamthilia, naam, watu walikuwa wakiigiza kitambo, lakini tuliweza kuiga mengi kutokana na wakoloni wetu, ndipo kwa sababu hatukuwa na maandishi. Maandishi yetu yalikuwa pale labda Misri ambapo tunaambiwa kulikuwa na the papyrus na nini, lakini sasa kutokana na kuwepo kwa kalamu, wino na karatasi, kuna tofauti kubwa sana kuliko pale kitambo. Hadi wakati mwingine, nimekuwa na udha wako Bi Kerubo. Kwaheri.